Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, na kusalimieni kwa salamu iliyokuwa nzuri, salamu ambayo Allah tabaraka wa taala anasema salamun qawla min rabbi rahim, salamu ambayo imebeba ndani yake jina lake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, salam. Ndugu zanguni, pia nazitaka rehema na amani zake Allah tabaraka wa taala zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifiwa katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah anasema anayo majina yaliyokuwa mazuri, na kwa majina yake yaliyokuwa mazuri ndiyo tupate kumwomba. Na inshallah kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala, ndugu zanguni, leo nitakuletea mfululizo wa majina yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana. Lakini kabla sijaendelea, jina hili la Mwenyezi Mungu Al-Kabir, kabla sijakupa faida zake, kwanza nikwambie kitu kimoja. Hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja. Kisha baada ya kuyabonyeza mara moja itakuja alama ya kengele, kisha nayo ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa umeshaingia katika familia ya channel yetu hii pendwa kabisa, kuendelea kupata faida nyingi kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Na kila itakapokuwa ikitoka video yetu utakuwa inawahi kukufikia wewe, ni mtu wa kwanza kuanza kufikiwa na video hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani akisema yeye anayo majina yaliyokuwa mazuri kabisa, basi tumuombe kwa majina hayo. Ikhwani, leo hii nitakuletea jina la Mwenyezi Mungu Al-Kabiru. Jina hili kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala lina mambo makubwa sana ambayo isiyoisha sifa zake. Na wanachuoni anasema i'lamu anna al-kabiru huwa dhul kibriyai, kwamba jina la Mwenyezi Mungu Al-Kabiru, yani mkubwa huyu, maana yake ni mwenye ukubwa wote. Lakini pia walkibru, na kiburi, kiburi ibaratu ani kamali dhati, ni ukamilifu toshelezi wa ule uungu wake Mwenyezi Mungu. Kiburi ni joho lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mja huwa haifai kwake yeye kujipa ukiburi, bali kibriau zinabakia kwake Subhanahu wa Subhana. Lakini pia tunasema kama anna alwujud kamalu almawjud, kama jinsi wujudi yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ilivyo, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyo kuwepo na ataendelea kuwepo na hatoacha kuwepo, na ndivyo anavyoendelea kuviweka viumbe vyake, kuvifanya viendelee kuwepo, vingine anavifisha, vingine anavizalisha, anaendelea kuvizalisha katika ardhi viendelee kuwepo. Hii ni kutaka kujua kwamba huyu anayezalishwa katika hii ardhi kuwepo, ajue yule mzalishaji katika maumbile yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo yarja'u ila dhati azalan wa abada. Kwa hiyo dhati yake ya kibria, dhati yake ya alkabiru, sifa yake tosha kabisa ya kabir, jina la Mwenyezi Mungu Kabir linaenda kukamilisha dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya zama na zama, ya tangu na tangu, na umilele na umilele zaidi na zaidi. Yeye ataendelea kuwa mkubwa, yeye ataendelea kuwa muweza, yeye ataendelea kuwa ndiye mmiliki wa viumbe wote katika ardhi na mbingu na ardhi na vingine tusivyojua kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wayuqalu lilinsani idha talati muddatahu Kabiran, kwamba na hata mwanadamu anapokuwa amechukua muda mrefu katika maisha yake akawa ni mtu mkubwa kabisa, akafikia katika ukubwa yani kabiru sanni, huyu mtu naye anaitwa kabir, maa kauni muddatihi mahduda, kwa ulinganyo wa muda wake alioishi hapa duniani, tunamwita huyu mzee ni mkubwa sana huyu. Lakini ukubwa ni wa ule wa umri wake, ule udaima wake aliweza kudumu ndani ya miaka 50, 60, 80, 100 na kadhalika. Sasa kama jinsi unavyoona hali hiyo, mtu mkubwa mwenye miaka mingi ukamwita huyu ni mkubwa, basi ndivyo Allah tunavyosema yeye ni mkubwa zaidi ya hapo, kwa sababu hakuna mtu ambaye alishapata kufikia uweza wake subhanahu wa ta'ala, uwepo wake Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala. Hivyo ndivyo ilivyo jina lake na sifa zake subhanahu wa ta'ala, analojiita yeye Al-Kabir, mkubwa. Wa amma dhati alqaimi bihi, ama dhati ya jina lake hili Kabiru, nalo pia lina dua yake maalum kwa kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na dua hii, man lazama ala hadha dhikri hafadhahu Allahu wa rafa'a qadrahu, na mtu ambaye atakayedumu kwa jina hili Al-Kabiru, akadumu kulitaja jina Al-Kabiru, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi kutokana na matatizo ya aina mbalimbali. Basi Mwenyezi Mungu atamuinua cheo chake mtu huyo, Mwenyezi Mungu atamuinulia utajo wake, Mwenyezi Mungu atamuinua umaarufu wake, Mwenyezi Mungu atamuinua muonekano wake, Mwenyezi Mungu atamuinua uonekanaji wake katika jamii na hata katika viumbe vingineo kadha wa kadha. Kwa hiyo kusoma jina Al-Kabiru, wallahi unaenda kupata mambo makubwa kwake Allah tabaraka wa taala. Na wewe ambaye unayekosa kinga katika mwili wako, unachezewa mwili wako, unachezewa mali yako, unachezewa mashamba yako, unachezewa kila kitu, watu wanakuchezea katika hali ya kishetani, katika hali ya wachawi na katika hali ya kawaida tu hivi hivi, watu wanakufanyia hasadi, vijicho vya aina mbalimbali. Jitahidi kujiweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira salama, nayo ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwita kwa jina lake Kabirun, Kabirun, Kabiru. Fanya ndio uwe uradi wako, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru. Walau hata umekosa kwa siku ufanye mara 313. Walau kwa siku ufanye 313 kwa jina Al-Kabiru, wallahi utaona mafanikio makubwa kabisa na uweza wake subhanahu wa ta'ala kwa jina lake Al-Kabiru, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala amesema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah tabaraka wa taala anayo majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake hayo. Lakini pia baada ya kuwa umeshamaliza kumwita Mwenyezi Mungu ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru, kwa idadi hizo au zaidi ya hapo, kwa kutaka kinga yake Mwenyezi Mungu, kwa kutaka ulinzi wake Mwenyezi Mungu, kwa kutaka kuinuliwa cheo, daraja, muonekano, mvuto, basi pia kuna dua yake hii utaweza kuisoma baada ya kusoma jina hilo la Mwenyezi Mungu na kumwita Allah tabaraka wa taala kwa jina lake Al-Kabiru. Nakupa dua hii biidhnillahi subhanahu wa taala uimalizie kumuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Tunasema mwanachuoni huyu anasema, utasema kwa maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma antal kabir alladhi takhaddasa kibriyauka 'anil a'wami was-sinin وتنزهت ذاتك عن تماثيل المخاوقين أنت ذو الكبرياء والكمال تنزهت ذاتك العليا المطهرة عن المماثلات أنت الكبير المتعال الكريم المتفضل بجزيل النوال.
Almughni anil isalati sual as'aluka kamala kibriyaik wa wujudu dhatik wa kamalu inayatik an tazila anni kanaifu alhujub albashariyya bimulahadhati kibriyai ar-rububiyyah fayazdadu qalbi bidiyai kibriyaik nuran wa bahjata wa dhiya. Allahumma albisni haibata min kibriyaik takif an sharra a'dai waj'alni fi hafidhi harza salamatik wa hararati imtinanik wa amanika ya kabiru ya Allah, ya kabiru ya Allah, ya kabiru ya Allah, ya kabiru ya Allah. Mwanachuoni huyu anasema kwa kadari yake subhanahu wa ta'ala, man lazama ala hadha dhikri hafadhahu Allahu wa rafa'a qadra, kwamba atakayejilazimisha utaji wa jina la Mwenyezi Mungu Al-Kabiru, atakayejilazimisha kumalizia kwa dua hii, basi Mwenyezi Mungu atampa kinga, Mwenyezi Mungu atamhifadhi, atamlinda na mahasidi, atamlinda na wenye vijicho, atamlinda na wachawi, atamlinda na mashaitani. Lakini pia mwenye kulazimika kufanya dhikri hii, utajo huu, Mwenyezi Mungu atamuinua cheo, atamuinulia utajo wake, atamuinulia umaarufu wake, atamuinulia muonekano wake, atamuinulia ukubwa wake mbele ya jamii, na utakuwa ni mtu unaonekana mbele za watu ni mtu mkubwa kabisa, lakini unajiona ni dhalili, ila watu wanakuchukulia katika hali ya taadhima iliyo kubwa. Ndugu yangu, huu ni usia wangu na ni ukumbusho wangu kwako wewe katika jina la Mwenyezi Mungu Al-Kabiru. Inshallah takuja na jina lingine la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na yote tutaenda hivyo mpaka kufikia majina 99 yake Allah Subhanahu wa Taala. Nikuage mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.